Dunia ikiazimisha sikukuu ya wakimbizi duniani, hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimbizi wanaoishi kambini walalamikia hali mbaya ya maisha. Lubutu Shabani ni baba wa watoto tano, wote wakiwa kambini.
Ambayo tunakuwa nayo humu ndani ya ni maisha mbovu sana. Alafu sasa tungependa leta, yani government afikiri sana juu ya mateso ambayo tunatesekea ndani ya hizi kambi, turudie kunyumba wamalize vita. Sika wamekusha haribika sana, ni sawasawa vile na mimi nimetoka kusema sababu ya kukosa occupation, wanaingia kupana mili yao kiholera ndani ya kambi, na mule ndani kunapatikana mamimba, na vile vile tulishakuwa na oga, inawezekana wengi wao walishakuwa hata na magonjwa sababu ya ile.
Huku wanawake wajawazito wakisema maisha yao kambini sio nzuri, hawa waomba msaada kwa serikali ya Kongo kumaliza vita ili waweze kurudi katika vijiji vyao.
Kukula ni shida, tunaendaka kusepene kwenye tunaendaka wanatutumikia bie me wanaleta bunga ya masoso hawaitupatiake mabase himanguo ya kukamatiamo watoto na vigoma hawatupatiake. Na humu mukambi tunateseka sana, tulikuwa na tunamaliza miezi 2 na hatupokei.
Wengine wakisema kutokana na maisha mabaya inapelekea hata watoto kupata magonjwa na hata na wengine kufariki dunia kutokana na maisha mabaya ambayo wanapitia kambini.
Tunakuwa humu, tulikuwa tunapokea kila mwezi meleo, tunapokeaka miezi 2 wala 3 naisha bila kupokea. Nenda kutana watoto wako wanagonjwa na sie unakutana tuko tunagonjwa, unakutana mjamzito iko napima karasenke kilo juu ya kulala njara na kushinda njara na kukula mubaya. Waturudishe kwetu juu huku tunaishi mahali ya mubaya ya mateso.
Foste Maoro akiwa kiongozi wa wakimbizi asema wao hitaji yao ni kurudi katika makazi yao, kwani hali ya mkimbizi inaendelea kuzorota siku hadi siku. Hawa waomba serikali kumaliza vita ili waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Muhimu ambayo inatukwaza hapa tu ni sababu tunaishi maisha ambayo sio kawaida, ni maisha ambayo hatukuzoea kuishi. Ukiona mtu alikuwa anaishi nyumba ya mzuri, lakini anaishi nyumba ya 0 metre. Unakutana mtu alikuwa anajiwezesha mkazi zake mbalimbali, unakutana hapa unaishi tu kwa kuchunga mwisho wa mwezi nani mwenye ataweza kuya kukusaidia. Kila ambacho mimi naweza omba tu, hakuna kitu kingine msaada ndio tunapata hata itoshelee, lakini tunaomba serikali yetu hata na opinion international kuweza kurudisha amani ya kudumu.
Wakazi waliokimbia makazi yao wakiomba amani na usalama ili warudi nyumbani kwao kuliko kubaki kambini ambako maisha ni magumu, wengi wakibakwa na wengine wakiwa wagonjwa na kushuhudia ukosefu wa chakula kambini. Nadej Mulemba, MTV.